Neno thank you limekuwa ni neno ambalo limewagusa wachezaji zaidi ya saba sambamba na benchi la ufundi watu wanne, takriban watu 11 mpaka sasa wamegewa neno thank you. Hazard.
Yes, bwana, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena leo. Neno thank you huu ndio muda wake, ndio muda wake sahihi kabisa, kwa sababu inapofika dirisha la usajili timu zote duniani huwa zina kawaida ya kuingiza maingizo mapya pamoja na kutoa wale ambao tayari matumizi yao yanakuwa yamekwisha. Simba Sports Club wamewapa thank you wachezaji kadhaa, lakini wana malengo ya kuingiza wachezaji kadhaa. Kwa hiyo huu ni muda wake, wala sio jambo jipya. Neno thank you linawakilisha heshima, linawakilisha uadilifu pamoja na uungwana kwa taasisi ya kumshukuru mchezaji, awe amefanya vizuri awe amefanya vibaya. Lakini neno thank you ambalo anaambiwa mchezaji linawakilisha heshima kwa mchezaji na kwa taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club imetangaza thank you ya wachezaji kadhaa, thank you ya baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi, lakini bado hatujamaliza. Bado kuna watu wengine wanakwenda kunyolewa, wanakwenda kupunguzwa, lakini hawa wote tutawapa neno thank you, kwa maana asanteni kwa utumishi wenu kwenye taasisi kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, wewe ni shabiki wa Simba, kuna wachezaji zaidi ya watano, kuna mchezaji Okwa, Akpan, Erasto Nyoni na kina JONAS MKUDE. Yupi ambaye unahisi labda umechukizwa na neno thank you kupewa?
Of course siwezi kuchukizwa. Nadhani siku zote mwenye nyumba anapofanya ukarabati lazima kwanza baadhi ya maeneo ayabomoe, ndio ukarabati unafanyika. Simba Sports Club imejipanga na kujidhatiti kufanya ukarabati. Wachezaji wengi watapunguzwa pale kwa sababu ya umri wao, wengine performance yao, wengine kushindwa kuonesha kiwanjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la thank you na wachezaji kuachwa, mimi kwangu nalichukulia kama utaratibu wa klabu yetu. Kila mwaka huwa inakuwa hivyo. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akawa ameniumiza kuondoka, japo kuna wachezaji wameondoka binafsi tunawapenda, tunawakubali. Mchezaji kama JONAS Gerald MKUDE ni legend kweli kweli, ni mtu ambaye sisi kama wana Simba kwa zaidi ya miaka 12 ambayo ameichezea klabu yetu tuna respect tunampa. Mimi binafsi kwa muda wote huu sijawahi kumuona kiungo wa Kitanzania mwenye uwezo ukilinganisha na JONAS Gerald MKUDE, haswa inapokuwa inahitajika kiungo anayecheza namba 6. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naona ni pengo kwa klabu ya Simba, lakini Simba hawajaweka pengo kwamba hawana malengo ya kuliziba. Kwa kipindi chote hichi tangu waondoke baadhi ya wachezaji namba 6, Simba tumekuwa bado tunaaso kumpata namba 6 wa mpira. Tumeleta baadhi ya watu wengine wameshindwa kukliki kama akina Ismail Sawadogo, lakini Mkude ameondoka. Kwa hiyo Simba maana yake wamejidhatiti kumleta mtu ambaye atakuja kuwa kama Mkude au zaidi ya Mkude. Ametupa mafanikio mengi sana, mataji mengi. Tumecheza robo finali CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ni legend. Kwa hiyo kwa pengo ambalo Mkude ameliacha litaonekana, lakini litaonekana kwa kipindi hichi ambacho bado Simba haijafanya usajili. Ila Simba ikifanya usajili, pengo lake linakwenda kuzibwa moja kwa moja.
Sawa, kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ali amesema kwamba wachezaji wote ambao wanakwenda kuachwa kwenye klabu hiyo ya Simba wanakwenda tukio zima la kuaga watu linakwenda kutamatika wiki hii, na mpaka sasa hatujaweza kuona jina la Ismail Sawadogo kutangazwa kama ni mmoja wa wachezaji ambao wameagwa. Nimemtaja Sawadogo kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wameimbwa sana kunako kikosi cha Simba kwamba wanatamani aachwe. Tuashumu kwamba jina la Sawadogo mpaka sasa alipo, na ikimalizika hivi pasi na kuwepo kwa Sawadogo kuachwa, ili hali JONAS MKUDE tayari ameshaagwa, kwako itakuwaje?
Yes, first of all, kwanza mimi siamini kwamba Sawadogo ni mchezaji mbaya. Of course hajaonesha kiwango. Unajua kwenye football kuna wakati unaweza ukasajili mchezaji ambaye ana ubora, lakini akaja kwenye timu yako akashindwa kuclick. Aidha mazingira, aidha hali ya hewa, aidha matumizi ya kocha. Tumeona wachezaji wengi sana, muangalie mtu kama Philippe Coutinho akiwa Liverpool alikuwa tegemezi, alipoenda FC Barcelona watu walikuwa wakimtumainia sana kufanya vizuri, lakini imekuwa tofauti.
Mtu kama Eden Hazard ametoka Chelsea akiwa tegemezi, ameenda Real Madrid, imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo Ismail Sawadogo yawezekana alipokuwepo alikuwa na uwezo mkubwa sana, alicheza kwa kiwango bora, lakini kuja Simba kwa msimu wa kwanza ameshindwa kuonesha ubora wake. Lakini kwenye football sio kila mchezaji ana uwezo wa kukupa kitu bora katika msimu wa kwanza. Wapo wachezaji wanatakiwa wajitafute. Hii inawezekana ikawa mchezaji huyu pengine amekaa nje muda mrefu, kwa hiyo hana mechi fitness, anahitaji fitness ili aweze kukupa kile kitu bora. Lakini Simba sidhani kama nia yao ni kubaki na Sawadogo tu. Simba wana malengo ya kusajili namba 6 mwingine moja. Lakini pili, Sawadogo anaweza akabaki au akaondoka. Akibaki na kwa mfano akabaki, mimi nitauelewa uongozi wa Simba. Nitauelewa moja, mchezaji anahitaji kupewa muda zaidi ili aoneshe alichonacho. Lakini mbili, Sawadogo bado ana mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo ili aondoke lazima mkae chini mkubaliane kuhusu swala la maslahi. Nyinyi kama ndio mnayevunja mkataba, manake lazima mumpe stahiki yake pasi na kufanya kazi, jambo ambalo ni hasara kwa klabu. Kwa hiyo lazima huyu mtu ukae naye chini mkubaliane. Ikishindikana basi ni bora akabaki, mnaweza akawasaidia kwenye mechi moja moja ambazo labda huyu ambaye atakayekuja labda atapata majeraha au ikawa changamoto ya namna moja ama nyingine, yeye akacheza. Kwa kipindi anapata mshahara anafanya na kazi. Kwa hiyo halitakuwa jambo la ajabu na wala halitakuwa jambo jipya na wala haitanistua, kwa sababu Ismail Sawadogo bado hajaonesha kile kitu ambacho kinatarajiwa, lakini sio kwamba moja kwa moja ni mchezaji mbaya.
Sawa, JONAS Gerald Mkude, mmoja wa wachezaji ambayo wamezua gumzo sana mara baada ya kuweza kutangazwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatoweza kuendelea na klabu ya Simba msimu unaofuata. Wengi wanasema kwamba ameagwa kihuni, hawajatarajia ama hawajapendezwa na Simba kuweza kusema tu kwamba Gerald Mkude thank you, sio tena mali ya Simba. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini hivi?
Hapana, hakuna neno ambalo wachezaji wote duniani huwa wanaambiwa kwenye vilabu vyao isipokuwa thank you. Ndiyo neno la msingi ambalo vilabu vikubwa huwa vinawaambia wachezaji wao. Hakuna maago mengine yoyote ambayo yapo katika football. Mimi sijawahi kuona, isipokuwa tu legend huwa anazungumza na wachezaji wengine ambao wapo kwenye klabu kuwapa moyo na kuwaaga. Tumeona mfano Lionel Messi ameagwa FC Barcelona, hakuna kilichofanyika. Tumeona mfano akina Wayne Rooney na vilabu vyao vimewaaga. Wayne Rooney ni legend pale Manchester United, lakini mwisho wa siku aliondoka. Hakukuwa na sherehe kwenye klabu yao. Lionel Messi ameondoka, hakukuwa na sherehe kwenye klabu. Mchezaji anapoondoka sio jambo la furaha. Yaani legend anapoondoka kwenye klabu sio jambo la furaha. Kwa hamwezi mkafanya sherehe, hamwezi mkafurahia, hamwezi mkaenjoy. Legend anapoondoka nyinyi mnakuwa mna huzuni, mnalia, mna sababu yule mtu mmemzoea kwenye klabu, ni icon ya timu. Kwa hiyo hakuna sherehe katika kumuaga mchezaji, ila kuna sherehe katika kumsajili mchezaji. Kwa hiyo hata hiyo siku ambayo Simba watamfanyia jambo lolote kama vile kwa sababu tunaona kwenye baadhi ya timu kubwa wachezaji wakubwa huwa jezi zao zinastaafishwa. Afisa habari amesema jezi ya Jonas itastaafishwa kwa muda. Jambo zuri, pengine ingestaafishwa zaidi ya kuto kutumika tena, sio kwamba kwa muda, yani jezi ya Jonas isitumike tena, ndio wanavyofanya wenzetu. Lakini kusema kwamba mchezaji anaagwa kwa sherehe na nini, hapana, huo utaratibu sijawahi kuona duniani. Mchezaji anapokuja ndo anakaribishwa kwa sherehe, ila mchezaji anapoondoka huwa anaagwa kwa vilio. Na naamini Simba Sports kabla ya kumuaga Mkude walikaa naye chini wakazungumza. Mkude alikwenda akazungumza na wachezaji wenzake kwamba jamani, mimi sasa hivi tayari mkataba wangu umeisha, kwa hiyo naenda kuangalia changamoto nyingine. Hakuna jambo baya, ila tu watu wanataka kutengeneza propaganda na vitu kama hivyo kutaka, lakini hakuna utaratibu duniani wa mchezaji kuagwa kwa sherehe. Hakuna. Lionel Messi kipindi anaaga FC Barcelona aliaga kwa vilio. Sio kwamba klabu ndio ilikuwa inamuaga, klabu ilimwambia thank you, ila yeye ndo aliwaaga wachezaji wenzake kwa kilio, akiwa analia amezoea maisha ya Nou Camp, amezoea wachezaji wenzake wa FC Barcelona. Ndivyo hata kwa Mkude ilivyokuwa huko ndani, na maana amewaaga wenzake, hiyo ni lazima. Sawa sawa. Mkude amewaaga wenzake, viongozi wamezungumza naye, wamemalizana naye vizuri. Sawa, lakini pia utaratibu mwingine unafuata. Kwa hiyo hakuna jambo jipya wala hakuna jambo baya, ni propaganda tu. Ukiingia kichwa kichwa unaweza ukawa kiongozi na baadaye ukaonekana na wewe umefuata mkumbo. Lakini mi sioni Simba haja ya kufanya sherehe kwa sababu ya Mkude kuondoka Simba Sports Club. Hakuna hiyo sherehe ya mchezaji kuondoka duniani kote, hakuna.
Kuondoka kwa JONAS Mkude kunazungumzwa na baadhi ya watu wanasema kwamba huenda akajiunga na watani wenu klabu ya Yanga, wananchi. Binafsi unaamini vipi? Hiki kitu kwanza kinawezekana?
Yes, wachezaji huwa wanatafuta sehemu yenye maslahi. Mkude anaweza akaenda kuchezea Yanga kwa sababu ni swala la maslahi. Kama Yanga watakuja na maslahi ambayo Mkude anatamani kuyapata, maana yake ni kwamba Mkude anaweza kwenda kucheza Yanga. Huu ni mpira. Simba na Yanga huwa wana kawaida wachezaji kucheza Simba na Yanga. Tumeona wengi, tumeona akina Haruna Niyonzima, akina Ibrahim Ajibu, akina Gadiel Michael Kamagi. Kwa hiyo sio utaratibu mpya hata Mkude akatoka Simba akaenda Yanga, kwa sababu anakuwa hajanunuliwa kutoka Simba.